Kumpigia simu mzazi mwenzako mwisho saa 12 kamili jioni. Hiyo yote ni kuondoa usumbufu kwa wale ambao walizaa nje lakini hawajafanikiwa kuolewa nao, wameolewa tena na mtu mwingine tofauti na yule ambaye walizaa pamoja. Kwa hiyo ili kuondosha usumbufu, basi kumpigia simu mzazi mwenzio kumwomba matumizi, dharura na kila kitu, mwisho ni saa 12 kamili jioni.
Wapo wengine wamezaa nje, wapo wale ambao kabla hajaoa ana mtoto wake. Huwa tunajaribu kushauri sana kwa wale ambao wanapeana matumizi, wasipeane usiku wa manane. Yaani usianze kumuombea eti saa 8 usiku ndio unaanza kusema mtoto unajua anaumwa.
Kachemka.
Sasa si tunaona kama unatafuta mwenzako kumrusha roho. Na yule mtu kama mwenzako ana wivu inamletea kujisikia vibaya. Ndio maana tunasema mawasiliano yote, kama una mzazi mwenzako yuko pembeni au una mtu ambaye unatakiwa uwasiliane naye, mwisho saa 12 jioni. Ili baada ya hapo yule akishakuwa faragha na mtu wake, zisianze tena simu za ajabu ajabu. Inaumiza.
Okay.
Ya, inaumiza. Na huwa tunatoa ushauri sana ikitokea mtu akuja kushtaki kwa yule anayefanya, kwa sababu hii pia ni kwa usalama wake. Wewe unaweza ukakataa sasa hivi kusikiliza, lakini yule mtu anapopata ile hali ya kupata hiyo mihemko akashindwa kujicontrol akafanya kitendo ambacho kinaweza kukusababishia wewe madhara. Kwa hiyo muda mwingine ile hekima tu ya kuona mwenzangu hapa anaweza kujisikia vibaya, mwenzangu hapa anaweza usifanye mbele ya mwenzio.
Okay.
Na watu wanaodaiwa kwamba ni Wamasai. Kweli tunalaani. Tunalaani na tunaomba jeshi la polisi lifanye uchunguzi, wachunguze kama kweli endapo aliyofanya hilo tukio ni Masai, achukuliwe hatua za kisheria kama yeye na sio jamii nzima. Kwa sababu sasa hivi tunapoangalia pressure ni nyingi. Tunaona kabisa kwamba sasa hivi pressure ni nyingi sana. Tunaitwa wauaji kwa sababu ya mtu mmoja ambaye alidaiwa kwamba ni Masai, na tunaomba kwamba wale pia wanaoajiri, unapomwajiri mtu lazima basi ujue majina, uwe na dhamini wa kujua mtu ametoka wapi. Sio unaajiri mtu baadaye limefanyika tukio ndo linaanza kwa sababu kama taharuki sasa hivi, sababu hii jamii unasema Wamasai ni wauaji. Unakuja kusema jamii nzima ni wauaji. Kwa kweli tunakerwa na hicho kitendo.
Na habari namba 2 ninayokuja nayo ni kuhusiana na tukio la Mchina kukatwa kichwa. Lile tukio la Mchina kukatwa kichwa, mazishi yaliendelea ambapo walinzi jamii ya Kimasai walihusishwa wakituhumiwa kuwa ndio waliomkata kichwa Mchina yule ambaye walimkata mapanga wakatoweka na kiasi cha shilingi milioni 10, zaidi ya milioni 10 walitoweka nazo na kukimbia kusikojulikana. Hadi leo hii jeshi la polisi linafanya uchunguzi. Sasa kuhusiana na taarifa hiyo, Wamasai wamedai kuchafuliwa na wengine wakienda mbali zaidi kwamba hata wale ambao walikuwa na kibarua cha ajira wamefukuzwa kazi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hawana kazi na hali imekuwa ndivyo sivyo. Wakili kutoka wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha na mratibu wa kitaifa wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC ambaye anaitwa Onesmo Olengurumwa amekutana na umoja wa vijana wa jamii ya Kimasai Mabibo Dar es Salaam unaitwa Ereto na kujadili juu ya namna ya kushughulikia athari zilizotokana na mauaji ya mwekezaji wa Kichina aliyeuawa jijini Dar es Salaam na vijana wanaodaiwa kuwa ni jamii ya Kimasai. Katika mazungumzo hayo yalihusishwa waandishi wa habari, Olengurumwa huyo amesikitishwa na vitendo vya kuachisha kazi vijana wa jamii ya Kimasai kwa kosa lililofanywa na wachache aliowataja kama wahalifu. Naye mwenyekiti wa umoja huo Elias Ongeti Taiko amesema wao kama umoja hawakubaliani na vitendo vya kihalifu wala mauaji kwa kuwa ni ukiukwaji wa sheria za nchi na hata haki za kibinadamu. Ametoa wito kwa jeshi la polisi kufuatilia kiundani na hatimaye kuwabaini na kuwachukulia hatua wahusika hao. Katika hatua nyingine, amesema tukio hilo limeathiri jamii nzima ya vijana wa kabila la Masai ambao wamefanya shughuli za ulinzi, ambapo waajiri wanaamini jamii hiyo yote ni wahalifu. Naye mjumbe wa umoja huo Julius Singoi Amewaarifu vijana wote wa jamii ya Kimasai waliopo jijini Dar es Salaam kuhudhuria mkutano wao uliopangwa kufanyika Jumapili tarehe 31 mwezi huu mwaka huu pia huko Mabibo. Kwa mujibu wa taarifa za mwekezaji huyo wa Kichina anayefahamika kwa jina la Boazang, mkurugenzi wa kiwanda cha Zhongling Company Limited, aliuawa na walinzi wake katika mazingira ambayo bado yanachunguzwa na vyombo vya usalama. Hiyo ni taarifa kuhusiana na hali ya Kimasai, ni pigo hilo, wamechafuka vibaya.
Wamekuja na slogan saizi wanazunguka, never again, never again, never again, matako yenu.
Naitwa Sisti Nyahoza, ni msajili msaidizi wa vyama vya siasa. Nilikuwa naomba kutumia fursa hii kutoa ufafanuzi kuhusu masuala yanayoendelea katika mitandao yanayohusiana na barua ambayo tumewaandikia Chadema tarehe 26 Mei mwaka huu. Ni kweli kwamba ofisi ya msajili wa vyama vya siasa tumeandika barua kwa Chadema tarehe 26 Mei mwaka huu kuwataka wawasilishe maelezo kuhusu ukiukwaji wa sheria ambao tumeona umefanywa na viongozi wao, ikiwemo Mheshimiwa Joseph Mbilinyi kwa maneno aliyoongea jukwaani ambayo ni maneno ya matusi na dhihaka.
Nina taarifa nyingine kutoka ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini kuhusiana na barua ambayo wameitoa kwa Chadema. Msajili ametoa wito na ufafanuzi kwa madai ya ukiukwaji wa amri ya mahakama, ikifafanua kuwa barua ya sasa inayokwenda kwa chama cha Chadema ni mpya na haihusiani kabisa na kesi iliyopo mahakamani. Ufafanuzi huo umetolewa na naibu msajili Sisti Nyahoza kufuatiwa shutuma zilizosambaa kuwa ofisi hiyo imekaidi amri ya mahakama iliyowataka kusitisha maamuzi yoyote dhidi ya Chadema hadi pande zote zitakaposikilizwa. Nyahoza ameweka wazi kuwa zuio la mahakama lilitokana na barua ya nyuma waliokiandikia chama hicho, lakini barua ya sasa tarehe 26 Mei mwaka huu ni suala la kuwataka Chadema watoe maelezo kuhusu ukiukwaji wa sheria uliofanywa na viongozi wao akiwemo Joseph Mbilinyi kwa matusi aliyoyatoa jukwani. Ninakuletea habari ya simanzi kidogo kuhusiana na watu watatu wamefariki dunia na mmoja kujeruhiwa vibaya katika ajali ya barabarani iliyohusishwa lori la mafuta na basi la abiria katika kijiji cha Mambi, kata ya Kongolo, tarafa ya Ilongo, wilaya ya Mbarali, mkoani Mbeya. Kwa mujibu wa taarifa za jeshi la polisi mkoa wa Mbeya, ajali hiyo ilitokea Mei 30, 2026 saa 12 na dakika 20 asubuhi katika barabara kuu ya Mbeya Njombe. Ajali hiyo ilihusisha gari lenye namba za usajili T 115 DEH na tela namba T 150 DFU aina ya Volvo Tank Mal ya kampuni ya Senergy lililokuwa likisafirisha shehena ya mafuta aina ya diesel kutoka Dar es Salaam kuelekea Songwe Tunduma. Lori hilo lilikuwa likiendeshwa na Mohamed Seif maarufu Mauridi mwenye umri wa miaka 60 ambaye ni mkazi wa Dar es Salaam. Lori hilo liligongana na basi la abiria lenye namba za usajili T 200 ENQ aina ya Yutong mali ya kampuni ya ABC Upper Class lililokuwa likitokea Mbeya kuelekea Dar es Salaam. Gari hilo lilikuwa likiendeshwa na Usedi Asam maarufu Tembo mwenye umri wa miaka 40 ambaye pia ni mkazi wa Dar es Salaam. Polisi wamesema dereva wa lori alihama upande wake wa kushoto wa barabara na kwenda upande wa kulia ambapo ilipelekea kugongana uso kwa uso na basi hilo la abiria. Waliofariki dunia katika ajali hiyo ni Usedi Asam maarufu Tembo ambaye alikuwa ni dereva wa basi la ABC Upper Class, Leticia Bujabi mwenye umri wa miaka 32 ambaye ni kondakta wa basi, pamoja na Mohamed Seif maarufu Mauridi ambaye ni dereva wa roli. Aidha, watu wanne walijeruhiwa katika ajali hiyo ambapo watatu walitibiwa na kuruhusiwa. Majeruhi mmoja Mariam Abdul mwenye miaka 25 ambaye pia ni mkazi wa Kijichi jijini Dar es Salaam amelazwa katika hospitali ya Inyala Akiendelea kupatiwa matibabu. Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya limeeleza kuwa chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva wa lori kutokuwa makini alipokuwa akipishana na gari lingine barabarani. Polisi wametoa wito kwa madereva wote kuzingatia sheria na kanuni za usalama barabarani ili kuepuka ajali zinazoweza kusababisha vifo, majeraha na hasara za mali. Baada ya kumalizana na hilo basi tumsikilize Anko T. Wengi wamekuwa na mtazamo hasi kuhusiana na Anko T. Wengi wamekuwa wakimtazama tofauti, anaenda tofauti na jamii za Kitanzania kwamba maadili yake sio mazuri. Lakini wengi pengine wamemhukumu kwa juu juu. Yeye amejiridhisha kabisa akisema ikitokea amefariki leo, moja kwa moja yeye anaenda mbinguni, moja kwa moja yeye peponi. Kwa hiyo nimekuwekea hapo kidogo, msikilize Anko T.
Anko T, kwa imani yako, kwa matendo yako ambayo unakuwa mwenyewe unayafanya ya dhahiri na gizani, vyovyote vile, leo hii hapa ikitokea umefariki, si ndio? Unahisi utaenda peponi?
Direct. Sio hata ile, kuna ile pepo ya kukwama kwama. Yaani mimi ni pepe niko humo na kunywa maziwa. Yaani situmii hata dakika. Huko hawajamaliza kulia. Mimi niko huko wapi huko? Pepo huko ya nini sijui inaitwa. Yaani niko huko maziwa na kutoa shanikea tende, mzabibu kwa pamoja masinia. Wanaingia wananipepea. Kwa sababu mimi msafi sana wa nafsi.